Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Biljibti wa taghut wastamsaktu bil urwati wuthqa la infisama laha wallahu samiun alim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastaghithuhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Na'udhu bika Allahumma min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma la tu'adhibna bidhunubina wa la tu'adhibna bima fa'ala as-sufaha'u minna wa la tukhzina yawma al-qiyamah wa la tu'amilna bima yaliqu bina fa innana mukhti'una al-'asuna mudhnibun wa 'amilna bima taliqu bina fa innaka jawadun karimun ra'ufun rahimun. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna habibana wa azimana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, inna asdaqal hadith kitabullah ta'ala wa khairal huda nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Na'udhu bika Allahumma ala an nakuna min ashabin nar. Allahumma ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham. Alimna ma jahilna wa dhakkirna ma nasina wa zidna ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tahrimu ad-da'wa talaq bighairi haqqiha. Sahihi? Naam. 32. Tunaondokea na nasiha, si ndio? Ayatuha almar'atu salihatun, ewe mwanamke wa Kiislamu ambaye unahitaji kuwa mwema, mwanamke ambaye anataka kuwa mwema, basi wema una masharti. Ili ufikie wema, wema una masharti. I'lami, tambua ya kwamba anna da'wa, hakika ya kule kudai at-talaqi, kudai talaka bighairi darurati shar'i, pasi na dharura za kisheria. Kudai talaka pasi na dharura za kisheria, pasi na sababu zinazokubalika kisheria. Kufanya jambo hili Minal kabairi, ni katika madhambi makubwa. Ukiambiwa ni katika madhambi makubwa, maana yake ni kwamba ni yale madhambi yenye kuangamiza, ndio kabairi, dhambi makubwa ambayo kusamehewa kwake ni lazima kuambatane na masharti ya tauba, ndiyo madhambi makubwa. Nafikiri tumepita kwenye vitabu tofauti tofauti, Riyadhu Salihin na vitabu vingine. Kwa hiyo mwanamke akifanya jambo hili aambiwa amefanya dhambi kubwa sana. Kudai, akitamka tu lile neno tayari ameshalifanya, akipewa au asipewe talaka, tayari yeye ameshaingia katika kosa, ana wajibu wa kuleta tauba tena na masharti yatimie. Tena anasema shekhe kwamba dhambi yenyewe allati, dhambi ambayo tujibul maqtan min Allah subhanahu wa ta'ala, inawajibika kwa mwanamke huyu, tujibu, inawajibika kwa mwanamke huyu almaqtan, kupata makasiriko, kupata hasira, kupata ghadhab min Allahi, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na neno maktan lina maana kubwa zaidi kuliko ghadhab. Neno ghadhab ni hasira, lakini maktan ni hasira kubwa zaidi. Sawa eh? Likitumika neno hili maana yake hizo hasira ni hasira kubwa sana, ni hasira kubwa zaidi. Maktan, kama kule anasema Allah, kabura maktan ya ayuha alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maktan, hakusema kabura ghadhaban, anasema kabura maktan, ni hasira kubwa, ni machukizo yaliyokuwa makubwa. Kwa hiyo na huyu na yeye anawajibikiwa na maktan, hasira zilizopindukia mipaka zinazotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tu'arridhuha, na jambo hili tu'arridhu litamuingiza yeye, tu'arridhu litamuingiza ha, huyo mwanamke ndiye atakayeingizwa fi sakhtihi, katika makasiriko ya Allah. Kwa hiyo ataendelea mwanamke kuwa katika makasiriko ya Allah mpaka siku atakapotubia, afute ile kauli kwa kutubia na kuleta istighfar. Kudai tu, akipewa asipewe. Sasa tena akipewa ndiyo zaidi. Tunaelewana eh? Anasema kwamba watuaridhuha, jambo hili linamuingiza huyo mwanamke fi sakhtihi, ndani ya hasira zilizokuwa kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala almar'ati, sasa basi kwa kuwa hali ni hiyo, basi ni wajibu wa mwanamke. Wa ala almar'ati, ni wajibu wa mwanamke. Neno ala likija wakati mwingine linatumika wajibu, sawa eh? Wa ala almar'ati, basi ni wajibu wa mwanamke antajitaniba, kujilazimisha na kujiepusha kwa nguvu zote. Akiona kwamba hii kauli inataka kutoka, bora azuie mdomo wake, kwamba ile akitaka kutamka tu nipe talaka yangu, basi azuie mdomo wake. Wa ala almar'ati ni wajibu wa mwanamke antajitaniba an dhalika, kujiepusha kwa vyovyote kuhusiana na swala hilo, qadra imkaniha, kwa uwezo atakaojaliwa, kadri itakavyowezekana. Sasa hatari zaidi kwamba anakwenda kudai talaka kwa sababu mume ameoa mke mwingine. Hapa ndo anakwenda kumalizika, anakwenda kuzama katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ataingia kwenye hasira za Allah, lakini pia ataingia kwenye kufru, ataingia kwenye kufru kwa kupinga jambo la kisheria. Kwa sababu unapopinga wewe kuwa mke mwenza, unapopinga mume kuongeza mke mwingine, maanake unapinga sheria, ni kafiri tayari. Yale ambayo yanaweza kusababisha mwanamke adai talaka, si aghlabu wanawake kudai talaka, lakini atakuja kudai talaka kwa jambo kama hili, silo linalostahiki kudai talaka. Hapa ndo anakwenda kuangamia sasa. Unapinga sheria, ni kibri kilichopindukia, ni hatari kubwa sana, jambo ambalo nafsi yake inakubali, yeye anakwenda kulikataa kwa mdomo wake. Hapo ndipo mwanamke anakwenda kujimaliza, kujiingiza katika makasiriko ya Allah na laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikitokezea akaachika mwanamke kwa sababu ya swala kama hili, ana kazi kubwa sana ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ana kazi kubwa sana. Na tukiulizana humo, 90% watu wanadaiwa talaka kwa sababu hiyo ya kuongeza mke, au na ndoa nyingine zilishavunjika kwa sababu hiyo ya kuongeza mke. Wanashirikiana na makafiri kuuvunja Uislamu wao, Uislamu ambao umekuja kulikuta hili jambo, kwa sababu wao wanavyojua kwamba Muhammad ndo kaleta hili. Muhammad kalikuta hili, lilikuwepo kabla ya Muhammad, lilikuwepo tokea Suleiman, lilikuwepo tokea mitume wengine. Yeye mwenyewe alikuwa na wake 300. Uislamu kuja kuweka wanne, Muhammad kaweka wanne, unakwenda kumlaumu. Alikuwa na wake 300 na suria 700 elfu wao, unakuja kulaumu wanne na kutukana Uislamu. Anakuja Mtume sallallahu alaihi wasallama amewakuta watu hawana dini, wana wanawake 10 ndani ya nyumba, wote anasema wake zake 10, wamekaa kimya, unakuja kukataa wanne. Tena mwingine anakutwa nao, anao kaoa kwa baba yake na mama yake, kawaoa wanne, baba moja mama moja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayo yote kayakuta Makka. Sasa unakuja unalaumu kitu gani? Unamtukanaje Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Chuki, baghyan bainahum hasadan min indi anfusihim. Hichi ndio kinasumbua tu, chuki, choyo. Sasa ukiingia kwenye mfumo huu ukawasaidia hawa ukaungana nao, umeangamia. Mwanamke ameangamia, mwanamke atakuwa ameangamia. Kwa hiyo ajue kwamba wa alal mar'ati, ni juu yake na ni wajibu wake, antajitaniba an dhalika qadra imkaniha, ajiepushe na jambo hili la kudai talaka, la kudai talaka pasi na sababu za kisheria kama tulizozitaja nyuma, kadiri ya uwezo itakavyowezekana. Wa anna kathira nisa, na hakika wengi katika wanawake, anasema yabtadiruna au yabtadirna, kwa sababu ni wanawake. Ingelikuwa ni wanaume ingekuwa yabtadiruna, lakini ni wanawake yabtadirna, wanakimbilia sana ila da'wa talaqi, katika jambo la kudai talaka. Hii ndo silaha yao kubwa sana. Niache bwana, ukitamka tu umekwisha. Wayandhuruna, na wao wanaangalia awalahu, hapa mwanzo tu walipotamka, nitakwenda zangu kwa shoga yangu, nitakwenda zangu kwa mjomba wangu, nitakwenda zangu kwa babu yangu, nitakwenda zangu kwa wapi, kwa wapi, kwa wapi. Thamani ya mwanamke ni mbili tu, ndio thamani yake. Thamani za mwanamke ni mbili, awe mwari au awe mke wa mtu, basi. Hiyo ndio thamani ya mwanamke. Thamani ya mwanamke ni mwari, atakaa anapotaka kwa jamaa yake yote atakaa, badal bado ni mwari. Atakaa anapotaka kwa jamaa yake, madhal ni mke wa mtu. Lakini siku anayoachika, kila jamaa yake anaanza kumchukia, maana anajua asingeachika ila ni mkorofi, ila ana aibu, atakuja kutusumbua hapa. Kwa hiyo kwa mjomba atakaa siku 4, ugomvi na mkwewe tayari. Kwa kaka atakaa siku 3, ugomvi na wifi tayari. Kwa nani atakaa? Hakuna mahali atakaa. Mwisho wa siku ataambukia kwenda kupanga chumba. Mtoto wa kike wa miaka 22, 23 atikapanga chumba. Sababu thamani yake ni kile kitendo cha kuwa yeye kwenye ndoa. Hii ndio thamani ya mwanamke, hakuna thamani nyingine. Ukishakuwa mjane huna thamani tena. Na Allah anaishusha maksudi thamani yako, hasa pale ambapo ulisababisha ndoa ile kuvunjika. Allah anakushusha thamani. Na tujue ya kwamba talaka jamani ina razi. Talaka ina razi, kama ambavyo tunaona baba anazo razi, mama anazo razi, na talaka ina razi. Ikiwa mwanamme ameitoa talaka pasi na sababu za msingi, talaka hii mwanamme itamdhuru tu. Na ikiwa mwanamke ameiomba talaka na akapewa pasi na sababu za msingi, mwanamke huyu talaka hii itaenda itamdhuru tu. Utakuja kusema umerogwa na mtalaka wako, kumbe ni radhi ya talaka. Maana umo katika makasiriko ya Allah, umo katika laana ya Allah, na shaitani amekushika pale, hata fikra za kutubia we unaona umefanya sawa tu, unaona hata si kosa kabisa, yeye mwenyewe anaona kafanya sawa tu. Ikiwa umedai talaka, ikiwa umefanya mambo ya kusababisha we uachwe, basi ujue ya kwamba talaka itakuandama. Yako mambo mwanamke akiyafanya anatakiwa aachwe. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah hatawaangalia watu watatu siku ya Kiyama, wala hatawatakasa wala hatawasemesha kwa rehma. Mmoja katika watatu hawa amemtaja akasema, mwanamme anayeishi na mwanamke mwenye tabia mbaya. Mwanamme anaishi na mwanamke mwenye tabia mbaya, anaendelea kuishi naye, dua yake haifiki hata hapo. Wewe omba utakavyoomba ukubaliwi, madhali unaishi naye mwanamke mwenye tabia mbaya. Kwa hiyo mwanamke akiachika pia kwa sababu kama hizi, kwa tabia zake mbaya, mwanamme anajivua na lile jukumu, ajue ya kwamba talaka hii itamuandama. Na athari ya talaka inakwenda kutoa athari si chini ya miaka 20 mbele mpaka 30. Unashuhudia mtoto wa kike anataka kuozeshwa, ana miaka 20, watu wameachana. Mtoto wa kike tokea ana miaka 3 wameachana, hakuna mtu anayemsemesha mwenziwe, hakuna mtu anayemuuliza mwenziwe, hakuna, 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 ni fitna tu inayokwenda na matusi tu, mpaka anafika miaka 20 mtoto wa kike, mama mtu anakwenda kwa kadhi kuchukua idhini ati mtoto wake hana baba, wakati baba mtu yupo. Mtoto mtu ukimuuliza babako yuko wapi, anakwambia babangu yupo hapo nje, aitwa fulani. Wewe umeshapewa idhini ya kadhi, huyu anataka kuozeshwa kwa idhini ya kadhi. Mtoto anakwambia babangu yupo hapo nje hapo, anaitwa fulani. Ukitoka fulani nini yupi jamani?
Ni mimi hapa. Hebu njoo kidogo. Huyu mtoto vipi? Mwanangu. Haya ilikuwaje? Ndio hivyo tena, mimi nimenyang'anywa, tumeachana na mama yake muda mrefu tena sasa hivi. Ndugu zetu wao wa kike wanavyofanya. Unakwenda unashuhudia vitu kama hivyo. Athari yake ni kubwa, na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaichukia sana. Na ndio maana Sheikh anasema hawa wenzetu wao akidai ile talaka ye haangalii mbele. Innahunna, hakika wao, inasema kwamba anna nisa bijibti wa taghut wastamsaktu bil urwati luthqa la nfisama laha wallahu samiun alim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastaghithuhu wa nastahdihi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Na'udhu bika Allahumma min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma la tu'adhibna bidhunubina wa la tu'adhibna bima fa'ala as-sufaha'u minna wa la tukhzina yawma al-qiyamah wa la tu'amilna bima yaliqu bina fa innana mukhti'una al-'asuna mudhnibun wa 'amilna bima taliqu bina fa innaka jawadun karimun ra'ufun rahimun. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna habibana wa 'azimana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, inna asdaqa al-hadith kitabullah ta'ala wa khayra al-huda nabiyyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Na'udhu bika Allahumma ala an nakuna min ashabin nar. Allahumma ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. 'Allimna ma lam na'lam wa fahhimna ma lam nafham. 'Allimna ma jahilna wa dhakkirna ma nasina wa zidna 'ilma warzuqna fahma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tahrimu ad-da'wa talaq bighairi haqqiha. Sahihi? Naam. 32. Tunaondokea na nasiha, si ndio? Ayatuha almar'atu salihatun, ewe mwanamke wa Kiislamu ambaye unahitaji kuwa mwema. Mwanamke ambaye anataka kuwa mwema, basi wema una masharti. Ili ufikie wema, wema una masharti. I'lami, tambua ya kwamba anna da'wa, hakika ya kule kudai atalaqi, kudai talaka bighairi dharurati shar'i, pasi na dharura za kisheria. Kudai talaka pasi na dharura za kisheria, pasi na sababu zinazokubalika kisheria. Kufanya jambo hili minal kabairi, ni katika madhambi makubwa. Ukiambiwa ni katika madhambi makubwa, maana yake ni kwamba ni yale madhambi yenye kuangamiza, ndio kabairi, dhambi makubwa ambayo kusamehewa kwake ni lazima kuambatane na masharti ya tauba, ndiyo madhambi makubwa. Nafikiri tumepita kwenye vitabu tofauti tofauti, Riyadhu Salihin na vitabu vingine. Kwa hiyo mwanamke akifanya jambo hili aambiwa amefanya dhambi kubwa sana. Kudai, akitamka tu lile neno tayari ameshalifanya, akipewa au asipewe talaka, tayari yeye ameshaingia katika kosa, ana wajibu wa kuleta tauba tena na masharti yatimie. Tena anasema shekhe kwamba dhambi yenyewe allati, dhambi ambayo tujibul maqtan min Allah subhanahu wa ta'ala, inawajibika kwa mwanamke huyu, tujibu, inawajibika kwa mwanamke huyu almaqtan, kupata makasiriko, kupata hasira, kupata ghadhab min Allahi, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na neno maktan lina maana kubwa zaidi kuliko ghadhab. Neno ghadhab ni hasira, lakini maktan ni hasira kubwa zaidi. Sawa eh? Likitumika neno hili, maana yake hizo hasira ni hasira kubwa sana, ni hasira kubwa zaidi. Maktan, kama kule anasema Allah, kabura maqtan ya ayuha alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Kabura maqtan, hakusema kabura ghadhaban, anasema kabura maqtan, ni hasira kubwa, ni machukizo yaliyokuwa makubwa. Kwa hiyo na huyu na yeye anawajibikiwa na maqtan, hasira zilizopindukia mipaka zinazotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tu'arridhuha, na jambo hili tu'arridhu litamuingiza yeye, tu'arridhu litamuingiza ha, huyo mwanamke ndiye atakayeingizwa fi sakhtihi, katika makasiriko ya Allah. Kwa hiyo ataendelea mwanamke kuwa katika makasiriko ya Allah mpaka siku atakapotubia, afute ile kauli kwa kutubia na kuleta istighfar. Kudai tu, akipewa asipewe. Sasa tena akipewa ndiyo zaidi. Tunaelewana eh? Anasema kwamba watuaridhuha, jambo hili linamuingiza huyo mwanamke fi sakhtihi, ndani ya hasira zilizokuwa kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala almar'ati, sasa basi kwa kuwa hali ni hiyo, basi ni wajibu wa mwanamke, wa ala almar'ati, ni wajibu wa mwanamke. Neno ala Likija wakati mwingine linatumika wajibu, sawa eh? Wa alal mar'ati, basi ni wajibu wa mwanamke antajitaniba, kujilazimisha na kujiepusha kwa nguvu zote. Akiona kwamba hii kauli inataka kutoka, bora azuie mdomo wake, kwamba ile akitaka kutamka tu nipe talaka yangu, basi azuie mdomo wake. Wa alal mar'ati, ni wajibu wa mwanamke antajitaniba an dhalika, kujiepusha kwa vyovyote kuhusiana na swala hilo, qadra imkaniha, kwa uwezo atakaojaliwa, kadiri itakavyowezekana. Sasa hatari zaidi kwamba anakwenda kudai talaka kwa sababu mume ameoa mke mwingine. Hapa ndo anakwenda kumalizika, anakwenda kuzama katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ataingia kwenye hasira za Allah, lakini pia ataingia kwenye kufru, ataingia kwenye kufru kwa kupinga jambo la kisheria. Kwa sababu unapopinga wewe kuwa mke mwenza, unapopinga mume kuongeza mke mwingine, maanake unapinga sheria, ni kafiri tayari. Yale ambayo yanaweza kusababisha mwanamke adai talaka, si aghlabu wanawake kudai talaka, lakini atakuja kudai talaka kwa jambo kama hili, silo linalostahiki kudai talaka. Hapa ndo anakwenda kuangamia sasa. Unapinga sheria, ni kibri kilichopindukia, ni hatari kubwa sana, jambo ambalo nafsi yake inakubali, yeye anakwenda kulikataa kwa mdomo wake. Hapo ndipo mwanamke anakwenda kujimaliza, kujiingiza katika makasiriko ya Allah na laana za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikitokezea akaachika mwanamke kwa sababu ya swala kama hili, ana kazi kubwa sana ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ana kazi kubwa sana. Na tukiulizana humo, 90% watu wanadaiwa talaka kwa sababu hiyo ya kuongeza mke, au na ndoa nyingine zilishavunjika kwa sababu hiyo ya kuongeza mke. Wanashirikiana na makafiri kuuvunja Uislamu wao, Uislamu ambao umekuja kulikuta hili jambo, kwa sababu wao wanavyojua kwamba Muhammad ndio kaleta hili. Muhammad kalikuta hili, lilikuwepo kabla ya Muhammad, lilikuwepo tokea Suleiman, lilikuwepo tokea mitume wengine. Yeye mwenyewe alikuwa na wake 300. Uislamu kuja kuweka wanne, Muhammad kaweka wanne, unakwenda kumlaumu. Alikuwa na wake 300 na suria 700 elfu wao, unakuja kulaumu wanne na kutukana Uislamu. Anakuja Mtume sallallahu alaihi wasallama amewakuta watu hawana dini, wana wanawake 10 ndani ya nyumba, wote anasema wake zake 10, wamekaa kimya, unakuja kukataa wanne. Tena mwingine anakutwa nao, anao kaoa kwa baba yake na mama yake, kawaoa wanne, baba moja mama moja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayo yote kayakuta Makka. Sasa unakuja unalaumu kitu gani? Unamtukanaje Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Chuki, baghyan bainahum hasadan min indi anfusihim. Hichi ndio kinasumbua tu, chuki, choyo. Sasa ukiingia kwenye mfumo huu ukawasaidia hawa ukaungana nao, umeangamia. Mwanamke ameangamia, mwanamke atakuwa ameangamia. Kwa hiyo ajue kwamba wa alal mar'ati, ni juu yake na ni wajibu wake, antajitaniba an dhalika qadra imkaniha, ajiepushe na jambo hili la kudai talaka La kudai talaka pasi na sababu za kisheria kama tulizozitaja nyuma, kadiri ya uwezo itakavyowezekana. Wa anna kathira nisa, na hakika wengi katika wanawake anasema yabtadiruna au yabtadirna, kwa sababu ni wanawake. Ingelikuwa ni wanaume ingekuwa yabtadiruna, lakini ni wanawake yabtadirna, wanakimbilia sana ila da'wa talaqi, katika jambo la kudai talaka. Hii ndo silaha yao kubwa sana. Niache bwana, ukitamka tu umekwisha. Wayandhuruna, na wao wanaangalia awalahu, hapa mwanzo tu walipotamka, nitakwenda zangu kwa shoga yangu, nitakwenda zangu kwa mjomba wangu, nitakwenda zangu kwa babu yangu, nitakwenda zangu kwa wapi, kwa wapi, kwa wapi. Thamani ya mwanamke ni mbili tu, ndio thamani yake. Thamani za mwanamke ni mbili, awe mwari au awe mke wa mtu, basi. Hiyo ndio thamani ya mwanamke. Thamani ya mwanamke ni mwari, atakaa anapotaka kwa jamaa yake yote atakaa, badal bado ni mwari. Atakaa anapotaka kwa jamaa yake, madhal ni mke wa mtu. Lakini siku anayoachika, kila jamaa yake anaanza kumchukia, maana anajua asingeachika ila ni mkorofi, ila ana aibu, atakuja kutusumbua hapa. Kwa hiyo kwa mjomba atakaa siku 4, ugomvi na mkwewe tayari. Kwa kaka atakaa siku 3, ugomvi na wifi tayari. Kwa nani atakaa? Hakuna mahali atakaa. Mwisho wa siku ataambukia kwenda kupanga chumba. Mtoto wa kike wa miaka 22, 23 atikapanga chumba, sababu thamani yake ni kile kitendo cha kuwa yeye kwenye ndoa. Hii ndio thamani ya mwanamke, hakuna thamani nyingine. Ukishakuwa mjane huna thamani tena, na Allah anaishusha maksudi thamani yako, hasa pale ambapo ulisababisha ndoa ile kuvunjika. Allah anakushusha thamani. Na tujue ya kwamba talaka jamani ina razi. Talaka ina razi, kama ambavyo tunaona baba anazo razi, mama anazo razi, na talaka ina razi. Ikiwa mwanamme ameitoa talaka pasi na sababu za msingi, talaka hii mwanamme itamdhuru tu. Na ikiwa mwanamke ameiomba talaka na akapewa pasi na sababu za msingi, mwanamke huyu talaka hii itaenda itamdhuru tu. Utakuja kusema umerogwa na mtalaka wako, kumbe ni radhi ya talaka. Maana umo katika makasiriko ya Allah, umo katika laana ya Allah, na shaitani amekushika pale, hata fikra za kutubia we unaona umefanya sawa tu, unaona hata si kosa kabisa, yeye mwenyewe anaona kafanya sawa tu. Ikiwa umedai talaka, ikiwa umefanya mambo ya kusababisha we uachwe, basi ujue ya kwamba talaka itakuandama. Yako mambo mwanamke akiyafanya anatakiwa aachwe. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah hatawaangalia watu watatu siku ya Kiyama, wala hatawatakasa wala hatawasemesha kwa rehma. Mmoja katika watatu hawa amemtaja akasema, mwanamme anayeishi na mwanamke mwenye tabia mbaya. Mwanamme anaishi na mwanamke mwenye tabia mbaya, anaendelea kuishi naye, dua yake haifiki hata hapo. Wewe omba utakavyoomba ukubaliwi, madhali unaishi naye mwanamke mwenye tabia mbaya. Kwa hiyo mwanamke akiachika pia kwa sababu kama hizi, kwa tabia zake mbaya, mwanamme anajivua na lile jukumu, ajue ya kwamba talaka hii itamuandama. Na athari ya talaka inakwenda kutoa athari si chini ya miaka 20 mbele mpaka 30. Unashuhudia mtoto wa kike anataka kuozeshwa, Ana miaka 20 watu wameachana, mtoto wa kike tokea ana miaka 3 wameachana, hakuna mtu anayemsemesha mwenziwe, hakuna mtu anayemuuliza mwenziwe, hakuna, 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 ni fitna tu inayokwenda na matusi tu. Mpaka anafika miaka 20 mtoto wa kike, mama mtu anakwenda kwa kadhi kuchukua idhini ati mtoto wake hana baba, wakati baba mtu yupo. Mtoto mtu ukimuuliza babako yuko wapi, anakwambia babangu yupo hapo nje, aitwa fulani. Wewe umeshapewa idhini ya kadhi, huyu anataka kuozeshwa kwa idhini ya kadhi. Mtoto anakwambia babangu yupo hapo nje hapo, anaitwa fulani. Ukitoka fulani nini yupi jamani? Ah, ni mie hapa. Hebu njoo kidogo. Huyu mtoto vipi? Ah, mwanangu. Haya ilikuwaje? Ah, ndio hivyo tena, mimi nimenyang'anywa, tumeachana na mama yake muda mrefu tena sasa hivi. Ndugu zetu wao wa kike wanavyofanya. Unakwenda unashuhudia vitu kama hivyo. Athari yake ni kubwa, na ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaichukia sana. Na ndio maana Sheikh anasema hawa wenzetu wao akidai ile talaka ye haangalii mbele. Innahunna, hakika wao, inasema kwamba ananisa na mwisho tupo hicho watu hawaangalii. Sheikh anasema lianna al-insan, hakika ya mwanadamu, idha azuba, pale anapokuwa mjane, bechala, anapokuwa mjane mwanamke au mwanamme, kad yaqilu amaluhu, hata matendo yake yanakuwa ni machache. Sio machache kwamba utakuwa huswali tena vo, utaswali wewe, utafunga wewe, lakini amali zako zitakuwa chache, malipo yake ni madogo. Una dini nusu. Annikahu nisfi dini, ndoa ni nusu ya dini. Kwa hiyo wewe ukiwa una nusu dini na malipo yako yanakuwa nusu vile vile. Hili wanawake hawaliangalii, na hili hawaliangalii wanawake wala hawaliangalii wanaume. Na kwa nini hawaangalii? Kwa sababu ni vitu ambavyo havimo katika hisia zao, havimo. Watu wanavyofikiria, mwanamme akiamua kugoma kutoa talaka, agoma kutoa talaka akiangalia kabati, aangalia nini? Kitanda, aangalia godoro, godoro langu halijatolewa plastiki lile, nakomaa. Kwa hiyo yuko tayari mwanamke afanye atakavyo, kwa kuwa godoro lake halijatolewa plastiki, naye haachi. Mwanamke anafanya ovyo, achana naye, dua zako zitakuwa hazijibiwi. Angalia godoro. Kama ulimuoa kimakosa ndo umekosea, mwambie aende. Mimi ndo lugha yangu, sina lugha nyingine. Umemuelekeza, haelekezeki. Kikao cha kwanza, kikao cha pili, kwa wazee hakuna kinachokuwa, unamruhusu mama nenda. Amali zake mtu zinakuwa zinapungua, lakini kwa kuwa amali hazimo katika malengo yetu za akhera, hazimo. Main issue zetu sisi ni amal za kidunia. Hapo tuna yakini ya matendo ya dunia, lakini ya akhera hatuna yakini nayo. Kwa hiyo hatufikirii kwamba nikiacha au nikiachwa muda wote nitakaokaa sina mume, matendo yangu yatakuwa na malipo nusu, matendo yangu yatakuwa madogo. Kufikiria vitu hivi mpaka Allah akupe taufiki, ndio utakuwa na yakini ya hivi vitu. Allah akikunyima taufiki ya yakini ya hivi vitu, atakupa yakini ya vitu vya dunia. Utakuwa wewe unafikiria vitu vya dunia, ndio unavyofikiria vitu vya kidunia. Ukikosa kitu cha dunia hapa utakuwa uko makini kweli kweli. Maana yake biashara yangu itaharibika, au sio eh? Biashara yangu itavurugika, nitakosa faida. Kwa hiyo uko makini na huko tayari kutokea mtu kuja kukuharibia biashara yako. Huko tayari, uko tayari kupambana naye kwa vyovyote itakavyokuwa.
Lakini mtu kukuharibia matendo yako ya akhera, hata habari naye huna, wala hujali kabisa. Ndio maana humu utamkuta imamu, ndo imamu anaswalisha, hajui Fatiha, hajui alifu, hajui be, hajui te, hajui chochote, lakini ni imamu anaswalisha. Watu wanajua kwamba imamu wetu hajui chochote, na hizi swala zetu zina mushkeli, imamu wetu mwizi, imamu wetu kadha, imamu wetu kadha. Lakini akipiga takibira na watapiga takibira, kwa sababu ile swala haiwaumizi wala hawana yakini na vile vitendo vya akhera, hawajali wao. Lakini imamu yule yule ikiwa atakwenda kwenye meza ya mtu akaanza kuharibu biashara yake, uimamu atauweka pembeni, atamshughulikia. Usiniharibie biashara yangu bwana. Kama we imamu msikitini, kwa hiyo msikitini ruksa kumharibia, lakini kwenye biashara yake hamna. Kwa sababu tuna yakini ya dunia, tuna yakini ya vitu vya kidunia, tumekosa yakini ya akhera, tumekosa yakini ya amali za kiakhera. Kwa hiyo hata mtu akikuharibia hujali. Ni mtu mmoja mmoja sana ndo atakuja jua aseme jamani, hey, huyu imamu mbona Fatiha haijui? Mmoja mmoja sana. Na huyo akisema msikiti mzima utamwandama yeye, utamwambia wataka wewe imamu tu. Hawana habari. Lakini ukikutana nao maskani wanamsema imamu wao. Ah, imamu gani mwizi kama nini? Pesa zote za msikitini kazila. Sasa mpaka wamjua yote haya wewe, halafu akipiga takbira uko nyuma yake. Kweli unaipenda ibada yako? Imamu gani hana hutuba msikitini kwake? Imamu gani hana darasa msikitini kwake? Hani imamu kweli huyu? Imamu wa kukusanya pesa tu. Kuna imamu mwingine wana vichekesho kweli kweli akhi. Sasa hivi vitu ni vitu ambavyo watavisikiliza watu wengine waliopewa taufiki na Allah, ndio watafikiria kwamba nikiachika mimi amali zangu zitakuwa chache, nitakosa amali. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah anasema kama mke wangu atakufa asubuhi, nikienda nikimzika, nikirudi natafuta mwingine, jioni nioe. Hawa ndio walikuwa wanajua nini umuhimu wa kuwa na mke na nini hasara ya mtu kuwa mjane. Leo mtu aweza akafiliwa na mkewe akakaa miaka mitatu, ukimwambia na fikra za mke wangu mie, hata na fikra za mkewe miaka mitatu anafanya amali zinakwenda patupu, labda pengine atarudi. Wana imani za kikafiri. Siku moja nilimkuta mwanamke mmoja kule Mount Meru anasema kwamba yeye mumewe kafa, lakini anamsubiri arudi aje amuoe tena. Kienda kuzimu tu, akirudi atakuja atamuoa tena. Kwa hiyo hata ukimwambia umuoe hataki, kwa sababu mume wake iko siku atarudi. Na huyu Muislamu na yeye anakaa miaka 4. Mwingine ni mjane na yeye anafikiria maana yake sijapata nyumba, maana yake sijui sijapata taizi, maana yake sijui sijapata marumaru. Mwisho wa siku anakufa mjane, bachelor. Unakufa bechula, unaenda mbele ya Allah bechula, huna mke hata mmoja. Maana angalau uwe na hiyo sababu, hata sababu huna. Kuna vitu utakuwa huna hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukiulizwa huna hoja. Mambo ya kufikiria sijui sijapata nyumba, mambo ya kufikiria sijui sijapata kitu gani, sijui gorofa yangu haijaisha, sijui mpaka mfike digrii, sijui mpaka ufike wapi, ufike digrii ndio nini? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kamuozesha mtu mke hata mahari hana. Haya pa kukaa, mahari hana tena, mahari hana, hana hata jamaa wa kumuomba. Maana kaambiwa nenda ukatafute angalau pete japo ya chuma, angalau bovu bovu, kwa jamaa zako kaombe, pia amekosa. Huyu unampa mke vigoli? Siku akikosa kijio ataenda wapi huyu? Watu wanafikiria kijio, kula tu.
Watu wameishi kwa tende moja, watu wameishi kwa tende mbili na maji, watu wameishi kwa maji. Asema sahaba, sisi tunakwenda kwenye vita, vita watu wanapigana vita, vita sasa wanapigana. Anasema sahaba, tunapewa mfuko wa tende, soksi zile, soksi jaurab, soksi zile zinatiwa tende nusu, ndo wanapewa jeshi chakula chao. Sahaba anasema kunna namusuha kama tamusu tiflu, tulikuwa tunanyonya tende kama anavyonyonya mtoto kwa mama yake. Unanyonya hivi asubuhi na jioni unanyonya tena, unahuisha, unapigana vita. Ya, mnafikiria kula tu mpaka upate pembe livimbe tumbo. Hujapata hivyo si mume. Ati kanampa tende nusu kilo, leo ya tatu apewa tende, itakuwa gumzo litafika Dar es Salaam kwa shangazi yake, siku tatu ampa tende. Mtume sallama siku 60, asema mama Aisha, tunakula tende na maji, tena sio nusu kilo, anko kwa tano sita, kesi imeisha. Nakula kwetu tunakokula na mazoezi tunayofanya, hakuna mijitu mibovu kama zama zetu, hakuna mijitu migonjwa kama zama zetu. Na mkitaka tujue hivyo, tusipate shida, si tumo msikitini humu, tuacheni vitabu, tuacheni vitabu, tushuke huo mlima wa Nyarugusu kwa mbio, kisha tupandishe kwa mbio tuje humu msikitini, halafu tusikilizane hivi. Kama wengine watafika hawatanguka njiani pale. Hati Waislamu wataka kwenda janna tena Firdaus ndio kitabu chenu eh? Firdaus, Firdausi nuzula. La ilaha illallah. Kwa hiyo watu wanatakiwa iwe main issue, fikra zao, mawazo yao iwe ni janna. Fikra zao, mawazo yao iwe ni vile vitu vya akhira. Sahaba aulizwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hebu sema wewe unachokitaka, sijui ni Barira sijui nani, ambaye hebu omba wewe unataka nini, nitamuomba Allah akupe unachotaka, hebu sema. Kwa sisi sasa hivi unasemaje? Pesa tu, pesa tu ingekuwa afadhali. Ati wafikiri omba pesa? Ah, ombi pesa. Ungeomba hii Zanzibar nzima ya Pemba na Unguja iwe yako, wanaokaa wote wakulipe kodi wewe. Kwani si kuna watu wanafanya hivyo? Mtu akipata cheo kidogo tu anaona Zanzibar nzima hii yake, kwa hiyo wakazi wa Zanzibar wote wamlipo kodi yeye. Ukikohoa pesa, ukigeuka pesa. Kuna jambo moja kule la shangaza kweli, kule Ngalawa kule, ati kupitisha boda boda kuingia kule kwenda nunua samaki utoe 1000. Mambo mengine mmezidi hapa. Hii sasa 3 sio 2, hii ni 3. Maana kuna 2 much na 3, hii ni 3. 3 much. Kuingiza boda boda kwenda juzi nimekwenda na bajaji mimi, nikamwambia bwana ukipita pale 1000, anaambia sina 1000, basi paki huku. Kamjia huku huku yule bibi yule, kamjia huku, mbona hupitishi pale? Ha! Hiyo ndo main issue tuliyokuwa nayo, maisha ya dunia. Twafikiria hivyo tu, hatufikiri chochote kile. Barira anaambiwa na Rasulullah, omba. Ye anasema ya Rasulullah, inni as'aluka murafaqataka fil janna, mimi naomba niwe rafiki yako janna, nataka urafiki na wewe ya Rasulullah. Hebu angalia huyo mtu, wewe unafikiri mtu wa design gani? Baada ya kusema na ya Rasulullah, mimi nataka Maka na Madina iwe yangu, wakazi wa Maka na Madina wote wanilipe kodi mimi. Utakuwa vipi unafikiri? Mtu anamiliki vitu kidogo tu, basi anataka watu wote wawe chini yake, wawe bwana ni yeye, wamlipe kodi yeye, kila kitu yeye, kila kitu yeye. Hii ndio mimi issue waliokuwa nayo watu.
Hawana zile fikra za akhira, wamekosa yakini ya akhira. Allah amewasalitishia yakini ya dunia, wanaangalia hivyo tu. Sasa hebu tuende tukafanye marekebisho, mtu aweze kujua kwamba kufikiria amali zake za akhira, kad yakilu amaluhu, itasababisha matendo yake yawe machache, atakuwa na dini nusu. Tunaelewana eh? Wayatakarabu ila almaasi, na itampelekea yeye kumkurubisha kwenda kwenye maasi. Kitendo cha mtu kukosa mke au kukosa mume itampelekea kiempeleke kwenda kwenye maasi. Wakati mwingine kuna wanawake wanaingia kwenye maasi kwa sababu hana mume tu, lakini si mtu wa maasi, kwa sababu hana mume tu. Kuna vitu anahitaji tofauti tofauti amekosa. Mwanaume hataki kumsaidia mpaka kwanza amtekeleze yeye shida yake, anaona nitafanya nini? Ashakosa cha kufanya, enda fanya kile kilichoharamishwa. Bi anna nikaha, kwa sababu ile ndoa aghaddu lilbasari, ndiyo kifumba macho zaidi kinachofumba macho. Wa ahsanu lilfarji, na ndiyo kitengeneza ndoa, kitengeneza tupu. Ikiwa mtu hana mke, ikiwa mtu hana mume, macho hayafumbi. Ikiwa mtu hana mke, ikiwa mtu hana mume, tupu yake haiwi sawa, haistiriki. Lakini sasa waweza ukawa naye mume, waweza ukawa naye mke, na bado ikawa bado haya hujayapata, kwa sababu una mke lakini mke mwenyewe hana uwezo wa kuyafanya hayo ya kukufumba macho. Mke ndo anatakiwa amfumbe macho mumewe na mume amfumbe macho mkewe. Kila mmoja amfumbe macho mwenziwe, amsitiri tupu yake, afanye hiyo kazi. Lakini kila mmoja hana habari ya kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo wanawake walio kwenye ndoa leo ni wanawake asilimia kubwa wanatoka nje ya ndoa zao kwa sababu waume wameshindwa kuwafumba macho yao, kuwastiri tupu zao. Na wanaume walio ndani ya ndoa wengi wao wanatoka ndani ya ndoa zao kwa sababu wake zao wameshindwa kuwafumba macho yao na kuwastiri tupu zao. Sio kuoa tu ukaambiwa nishakuozesha, nishakuozesha, haya ka uzuri, na kuozesha, na kuozesha, na kuozesha, haya tayari, ukaona ndo tayari. Kuna kazi yatakiwa. Tumepita maneno mengi huku nyuma, twende tukafanye marejeo. Wewe ni kazi yako mwanamme kufumba macho ya mkeo, iwe hakodoi kwa mwanamme mwingine. Utekeleze majukumu yako kama ulivyoambiwa. Arrijalu qawwamuna, uwe kawamu wa kweli, uwe ni kawamu wa kweli. Umstiri huyu mke, umshughulikie vya kutosha huko ndani. Sio wewe ushekhe kanzu yako na tasbihi yako mpaka juu ya kitanda, ukiguswa subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ukifika ndani kwako wewe, wewe ni mume, lazima ushughulike kumfumba macho huyu mtoto wa kike, asifumbue fumbue macho yake. Lakini pia umfumbe macho, sio kumtoatoa tu kwa fulani kwa fulani kwa fulani peke yake. Mwanamume gani wewe? Hata hospitali mkeo unashinda kumpeleka peke yake. Haitokezei, labda itokeze dharura, leo dharura kaenda peke yake, lakini kila siku mwanamke huyo hospitali peke yake, kwenye vibajaji, mara kasegeshana na huyu, mara kasegeshana na huyu, mara kasaidiwa na huyu, mara kasaidiwa na huyu, Pemba kwenye mameli huko peke yake, mara lete anti mtoto wako, lete nikusaidie. We uko na upumbavu wako huko, ati ndume.
Umeshindwa kufumba macho ya mke. Hutakiwi kumkutanisha mkeo na mwanamme mwingine, haitakiwi asikutane na mwanamme mwingine, ni wewe tu. Mkeo asione mwanamme mwingine, ndo unamfumba macho. Unaweza ukasema hata ukifanya nini, akitaka haribika ataharibika tu, si ndio eh? Basi kamwambia avue nguo atembee barabarani uchi. Kwanza fanya juhudi, halafu kama ni wa kuharibika aharibike ndani ya juhudi. Tekeleza wajibu uliopewa na Allah. Rasulullah, kila siku nayasema maneno haya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wake zake anawaondoa kwa kuja Abdullah ibn Ummi Maktum, mtu asiyeona, awaambie Abdullah waja, haya tokeni. Wao wenyewe wakamshangaa, maana wao fikra zao kwamba watakao sionekane wao tu, wao wakiona si tatizo, hata wao hapana kuona. Mtu wenyewe hata haoni, au sio? Awaambia yeye haoni, nyie je? Kwa nini hamuoni? Nyie hamtamani? Haya, wewe unakwenda na rafiki yako nyumbani, ukifika tena, mke wangu rafiki yangu huyu, ukimwona mie nimemwona yeye rafiki yangu sasa nimesema naye tena hapo matastari jinga we. Bi anna nikaha, kwa sababu hakika ya ndoa, aghaddu lilbasari, ndiyo kitu ambacho kinafumba macho zaidi, wa ahsanu lilfarji, na ndiyo kitu ambacho kinastiri tupo zaidi, wa azyadun lilhasanati labdi, na ndiyo kitu ambacho kinazidisha mema ya mtu. Kila ukioa ndiyo mema yako yanazidi. Kuna faida pia ya kuoa mke zaidi ya mmoja. Asema kuna bwana wa chuoni mmoja anasema, nyie kaeni tuna vibula vyenu. Asema mwana wa chuoni mmoja kwamba wataletwa watu siku ya Kiyama. Wakishaletwa siku ya Kiyama, kuna watu wale ambao Allah amewahukumu watiwe motoni kisha watolewe. Tunafahamiana eh? Allah tukinge na hayo mambo. Lakini ataletwa mwingine, huyu alikuwa na wake zaidi ya mmoja. Allah atawaambia malaika, huyu msameheni, huyu mwacheni, msimpeleke, kwa sababu kwa atokako kashachomwa. Wataambia alichomwaje ya Rabbi? Sasa huyu alikuwa akidukuliwa, kenda huku adukuliwa, kenda huku adukuliwa, kenda huku asugupuliwa, kenda huku atukanwa. Kwa hiyo kashachomwa huyu, msameheni. Hiyo faida nyingine. Wewe umekaa tu. Umekaa tu. Ndio unaona wapendwa. Kama wapendwa kweli, oa mke wa pili. Tuone kama wapendwa kweli. Msije kwenda mkapigwa huko, mie simu. Wakila, na inasemekana ya kwamba at-talaqu, talaka yahtazu arsha arrahman, ile ikitoka inatikisika arshi ya Rahman, inatikisika. Kukitikisika kwa arshi ya Rahman ni hatari sana, laweza likatokea lolote. Baadhi ya riwaya zinasema malaika wale hamalatul arsh wanashikilia arsh na kusema kul huwallahu ahadu Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wanazuia, inataka kudondoka arshi Rahman. Unafikiri kidondoka inakuwaje? Panabakia kitu? Unafikiri ni kitu kidogo tu? Unakisababisha kitoke, unakiomba bila sababu ya msingi. Ni sisi tu ndio ambao hatuna wivu. Akikerwa Allah, akiudhiwa Allah hatuna wivu, akitukanwa Allah hatuna wivu, akikosewa Allah hatuna wivu. Lakini viumbe vingine vyote vina wivu, vinaumia, vinakasirika, au sio? Asemaje Allah? Takadu samawati yatafattarna, si ndio? Watanshaqu al-ardu watakhiru al-jibal hadda an da'u lirrahman walada.
Vitu vyote hivi vinatetemeka, vinatikisika, vinakaribia vivurugike, vikamvamie, kwa kuwa kuna mtu kasema Allah ana mtoto. Sisi marafiki zetu, wapenzi wetu, twawapenda, hata habari hatuna, hata ndani ya nafsi pia hatuchukii. Ndiyo twaitana hasa ati twaunda kamati ya pamoja ya amani. Kamati ya amani ya makafiri na Waislamu yatokea wapi? Wabakau fi nikahi, na kule kubakia katika ndoa khairun, ni bora minal uzuba, kuliko ujane, kuliko ubechula. Kubakia katika ndoa ni bora kuliko ubechula. Waalami, tambua ewe mtoto wa kike, aidhan vile vile, ma ahalallahu shay'an abghadha ilaihi, Allah hajalahalisha kitu ambacho kinachukiza zaidi kwake yeye, mina talaq, kuliko talaka. Walaisa kulli halalin mahbuba, sio kila halali unayojua wewe inapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna vitu vingine ni halali lakini kwa Allah vinachukiza kama talaka. Ameiumba akaihalalisha itoke, lakini sio kutoka ovyo ovyo. Inamchukiza ikitoka mahali pasipohusika, na aliyeitoa au aliyeisababisha kutoka, huyu Allah hatamwacha. Tupo eh? La tu'ti almar'atu illa biidhni zawjiha, asitoe mwanamke kutoa kitu chochote ila kwa idhini ya mumewe. Hii ni topic nyingine. Ana Abdurrahman bin Amru radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume, la yajuzu limraati, haifai kwa mwanamke, atiyatun, kutoa chochote, illa biidhni zawjiha, isipokuwa kwa idhini ya mumewe. Ndani ya nyumba yake mwanamke hatakiwi kutoa chochote isipokuwa kwa idhini ya mumewe. Sharhul hadithi anasema la yajuzu limraatin illa biidhni zawjiha, haifai kwa mwanamke isipokuwa kwa idhini ya mumewe. Yahrumu, inaharamishwa, inahara kuwa ni haramu, limraati, kwa mwanamke, antutiya shay'an, kumpa mtu chochote, min mali zawjiha, katika mali ya mumewe, sawaun kana maliyan, sawa tu kama ni mali au ghairi mali, au sio kuwa ni mali. Liannaha ra'iyatun, kwa sababu mwanamke yeye ni mchunga wa kike. Liannaha ra'iyatun, yeye ni mchunga wa kike, fi baiti zawjiha, ndani ya nyumba ya mumewe. Wa hafidhatun, na yeye ndiyo mwenye kuhifadhi limali, kuhifadhi mali ya mumewe. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, na ataulizwa uchungaji wake kauchunga vipi ndani ya nyumba ya mumewe. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'in fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, ataulizwa katika uchunga wake aliochunga. Mwanamke ni mchunga, anachunga mali ya mumewe, anachunga vitu vya mumewe, anachunga watoto, anachunga nyumba, anachunga nafsi yake yeye mwenyewe, anaichunga isije ikamuhini mumewe. Kwa hiyo ataulizwa. Illa ma jarat bihi adatun alinsania, isipokuwa yale yaliyopita kiada ya kibinadamu, min huquqi ljari, katika haki za ujirani. Kuna vitu vimepita kiada katika sheria ya fiqhi wanaita urfu, sawa eh? Vitu vilivyokuwa vimezoeleka, urfu inazingatiwa jamani, eh? Urfu inazingatiwa. Ukisoma mambo ya kisheria ya kifikihi, kuna kitu kinaitwa urfu, mazoea. Mazoea huzingatiwa katika baadhi ya mambo, tunafahamiana eh? Kwa mfano kama hivyo tulivyozoea ujirani, sawa. Kuombana chumvi, amekuja jirani kuomba chumvi kwa jirani yake, hapa si lazima utoe idhini, sawa. Moto, maji ya kunywa, si lazima utoe idhini, sawa. Mchuzi, hii ni ada, urfu Inakubaliwa kisheria, na urfu ziko nyingi. Kuna urfu kwa mfano embe likianguka, au sio? Embe likianguka, nazi ikianguka, si ndio? Mwenye mnazi yupo au mwenye mwembe yupo, lakini tunafukuzana na aliyekuwa si vya kwake, na atakayefika mwanzo akaokota ndio ya kwake. Kisheria si ya kwake, kisheria ni ya yule yule mwenye mti wake, ikiwa juu na ikianguka vile vile. Lakini urfu, maana huyu akiwa na mnazi imeanguka nazi tukafukuzana, wewe ukiwa na mwembe likianguka embe mtafukuzana tena. Tunafahamiana? Lakini hivyo hivyo kwenye urfu hiyo hiyo, si aghalabu kuona imeanguka pesa kisha ukasema na urfu tukafukuzana, atakayeipata ikawania. Ushawahi kuona kitu hicho? Ukiona imemdondoka pesa basi unamshitua, bwana, pesa yako hii, labda wale tena waliokuwa ndo wao fikra zao ziko zishavurugwa. Kuna watu wamevurugwa, yeye anaiwekea mguu kabisa pap, uende zako. Au sio? Hizi urfu zinazoeleka zimo katika jamii na zinakubalika kisheria. Tunaelewana eh? Kwa hiyo lazima mwanamke apewe idhini na mumewe, illa ma jarat bihi adatun insaniya min huquqi ljari. Mithlun, mfano, lau kana lizaujiha, laiti ingelikuwa mumewe malun, anayo mali kathiru nyingi, walam tu'dhan biikhraji shay'in, hajampa idhini ya kutoa chochote min dhalika, katika mali hiyo, min dhalika almali, kwenye mali hiyo, faataha, mtu mwanamke akaja akatoa hiyo mali akampa mtu, walam tuiha, na akawa hakuja kuainisha ile mali kwa kumwambia mumewe akapewa uradhi, basi ajue kanati minal athimina, mwanamke huyu atakuwa ni wenye kupata madhambi, wa mutashabbihatun bisariqi, na atafananishwa na mwizi, atakuwa ni mwizi. Wa man tashabaha biqaumin fahuwa minhu. Anamalizia sheikh kwa kusema atakayejifananisha na watu naye atakuwa yumo, kwa sababu naye atakuwa ameiba. Tunaelewana? Lakini hapa kuna kitu tuwekane wazi vile vile. Mwanamke anaruhusiwa kuingia mifukoni kwako akachukua kitu pale mwanamme anapokuwa mbakhili. Kuna wanawake wengine ni wabakhili, wanaume wengine ni wabakhili, hawataki kutoa nafaka za kutosha kwa watoto wao na wake zao, hawataki, ni wabakhili kweli kweli. Hawajui watoto siku waliokula pilau kwao, wao na kauzu tu, hata hiyo pembe basi halitoshi uzuri. Huyu anaruhusiwa mwanamke ikiwa kenda mfukoni kazikuta pesa zimo, aruhusiwa kuchukua zitakazomtosha kwa chakula chake japo kwa siku moja, aruhusiwa. Sio kamwambia ni mwizi eh? Hapa si mwizi, mwizi wewe, kwa sababu ndio humpi vya kutosha, wewe ndio unayemuibia. Sawa? Na mwizi akisababisha mtu aibe, adhabu humwangukia yeye, kama alivyosema Omar eh? Omar alimwambia vipi yule bwana mkubwa aliyekuwa na mtumwa? Mtumwa kaiba, Omar kamchukua kampeleka kwa nani? Bwana akamchukua kampeleka kwa Omar. Omar akamwambia huyu si mwizi, mwizi ni wewe. Na siku nyingine ukimleta kaiba huyu, mkono nitakukata wewe, kwa sababu inaonekana wazi humtimizii mahitaji yake, ndio maana kaiba. Sasa wewe mwanamume unakuwa mwizi ni wewe, unamuibia mkeo, humpi mahitaji ya kutosha. Anaruhusiwa kuingia mfukoni akachukua kinachotosha, asizidishe tu na yeye, kisha akaenda akatumia, akala na watoto wake. Mwanamke mmoja alikwenda kwa Mtume salama akamshtakia, akamwambia Rasulullah, mume wangu hanipi mahitaji ya kutosha. Alikuwa ni sahaba huyo eh? Usije kwamba ukafikiria kwamba masahaba walikuwa wafanyi makosa. Masahaba walikuwa wanafanya makosa makubwa tena. Mume wangu hanipi mahitaji ya kutosha. Akamuuliza, ahala akamwambia, je, nikiingia mfukoni kwake nikachukua mahitaji yangu yanaonitosha nitakuwa nimeiba? Akamwambia, utakuwa hujaiba, chukua kinachokutosha wewe na watoto wako basi.
Maana mwizi mweye, mwanamme ndo mwizi, unamwibia mkeo, humpi mahitaji yake ya kutosha. Kwa hiyo mpe mahitaji yake ya kutosha, halafu ukimwona ingia mifukoni hapa sasa ndo utamwambia we bwana unajifananisha mwizi. Sawa eh? Illa biidhini, isipokuwa kwa idhini yake, ai azauju, mume atoe idhini, bi an yakula laha, kwa mfano amwambie bilisani natiki, atamke kwa ulimi wake, idha jaa fulanun i'ti kadha wa kadha, akija fulani mpe kitu kadha kadha kadha. Au idha jaa kasailun fa'atihi, akija mtu kukuomba mpe kiasi fulani. Aeke hiyo habari, hajaeka usije ukatoa. Tunaelewana? Wakad suila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kumbe kaika hapa, anil mar'atin, aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mwanamke, hal tatasaddaqu min baiti zawjiha, anaweza kutoa sadaka kutoka kwenye nyumba ya mumewe? Qala, akasema la, hapana. Mwanamke hatakiwi kutoa sadaka kwenye nyumba ya mumewe, akatoa mali ya mume akampa mtu asema atoa sadaka, kitu hicho hakitakiwi. Illa min qutiha, isipokuwa chakula chake. Sawa eh? Chakula chake kile alichopewa cha siku, mchuzi wake, mchele wake na vitu vyake vile, hivyo anaweza akatoa sadaka. Sasa tena na yeye ikiwa hakikutosha, yeye ndo atakaye kaa na njaa. Mume akija ale ashibe. Nawe kumpelekewa majirani zako utaongezea pale, kwepewa utastahimili. Sawa? Ehe. Sio tena wewe kazi yako kupima mchele tu, kampimie na yeye pishi moja, mara hodi, hakuna mchele, kampimie na fulani na yeye vikopo vitatu. Upewe idhini ndio utoe. Hujapewa idhini, ukitoa umekwenda kinyume na taratibu. Sawa eh? Wal ajru bainahuma, na ujira watapata wote wawili, mke na mume. Madhal ametoa sadaka, ikiwa ametoa sadaka kwa kuruhusiwa, ikiwa ametoa sadaka chakula chake mwanamke, nafahamiana eh? Amepakua chakula wanawake, kawaida wanawake wanapelekeana, au sio? Lakini wanawake wa siku hizi bwana wakorofi. Zamani mimi nakumbuka ilikuwa watu wanapelekeana vyakula eh? Lakini sasa mwanamke vyakula anavyopelekewa na majirani zake vyote uvieka, akamuonyesha mumewe. Siku hizi uvioni. Ah, semeni ukweli, mnaviona?
Hawapelekeani sasa siku hizi
Hawapelekeani eh?
moja moja sana,
Yokuwa uvioni, wasema hawapelekeani, kumbe huvioni tu.
labda kipigo cha tumu sana ndio kipigo
Zamani ulikuwa unaviona, unaweza pamefunuliwa kawa pale, sijui pana hichi pana kundi, vipi? Ah, ametuletea. Siku hizi hata ukapelekewa hamna.
kwa vile watoto kabla hujafika.
Hasa vikiwa vizuri vizuri, au sio? Wala yahillu laha, si halali kwa mwanamke huyo, antatasaddaka min mali zawjiha, kutoa sadaka kwenye mali ya mumewe, illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhini ya mumewe. Rawahu Abu Daud. Riwaya hii imepokewa na Abu Daud, na tumebakia hapo kwenye nasaha. Tutakuja kuondokea hizo nasaha wiki inayokuja biidhnillahi tabaraka wa taala.